Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu, wapenzi watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nataka niwaletee mada inayoeleza ukweli kuhusiana na kuwepo viumbe hawa majini, kwa sababu wako baadhi ya watu mpaka leo hawaamini kwamba kuna viumbe majini. Wao hawaamini vitu kama vile, na kuamini majini ni katika kuamini ghaibu. Na ghaibu ni yani kuamini siri, vitu visivyoonekana na vinahitaji imani. Ukiona mtu anaamini vitu visivyoonekana, huyo ni mtu anayo imani, kama Allah alivyothibitisha kueleza alama za waumini katika Suratul Baqara aliposema Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaeleza alama za waumini. Katika jumla za alama za waumini akasema Allah, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa tamko Alif Lam Mim. Akasema dhalika kitabu, kitabu hicho, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, muttaqina, wacha Mungu ni wale wanaoamini mambo ya siri yasiyoonekana, kama vile kuamini malaika, kuamini mitume, kuamini mambo yasiyoonekana, kuamini siku ya mwisho, kuamini pepo, kuamini moto. Hivi ni vitu ambavyo anaviamini mtu ambaye ni muumini. Kwa ndugu zangu, kama vile tunavyoamini malaika, tuamini kwamba majini nao ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wapo katika dunia hii. Waislamu, Allah ameleta aya nyingi katika Qur'ani zinazofahamisha viumbe hawa mashetani, majini, kwa sababu shetani ni katika aina za hao majini. Jini anapokuwa ameasi ndio anaitwa shetani. Kwa hiyo hivyo ndio vilivyo. Allah anasema wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana, wakumbushe ewe Mtume tulipokupelekea kundi la majini kuja kusikiliza Qur'ani, walipokujia kikundi cha majini kuja kusikiliza Qur'ani. Kwa hiyo hapa pia kipande hicho ndio kinaonyesha kwamba kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anao viumbe hao majini ambao kwamba ni majini.
Assalamu alaikum msikilizaji.
Lakini vile vile akasema ya ma'shara aljinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhun. Enyi jamii ya majini na watu, kama mtaweza kupenya katika mbingu na ardhi basi penyeni, lakini hamtaweza kupenya kwa kutumia nguvu zenu ila kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni aya ya pili inaonyesha kwamba viumbe majini wapo. Lakini vile vile Allah akasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Anawaambia Mtume Muhammad, waambie mimi nimepelekewa wahai annahu, kwa sababu alivyo, istamaa nafaru minal jinni, kilisikiliza kikundi cha majini, faqalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, haikasi tumesikiza Qur'ani yenye kustaajabisha. Kwa Waislamu hapa panaonyesha kwamba kumbe viumbe hawa majini wapo. Na katika aya nyingine akasema wa khalaqal janna min marijin min nar, Mwenyezi Mungu akawaumba majini Kwa ulimi wa moto, ule mbimbiriko wa moto. Ule moto una tabaka mbalimbali. Ukiutazama ule moto una ncha ya mwisho kabisa, ncha nyekundu, sehemu ile inayokurubia moshi kule mwisho ndio sehemu ambayo wameumbiwa majini. Kwa hiyo hapa ndipo panapoonyesha kwamba majini wapo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika sheitani anapita kwa mwanadamu sehemu ambazo inapita damu. Kwa hiyo inaonekana kwamba majini wapo, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba na tunao katika hii dunia. Sema Mwenyezi Mungu amewaumba miili yao ni mepesi kiasi kwamba hatuwezi kuwaona. Kwa hiyo na ndio maana zikawekwa dua mbalimbali, ndugu zangu, kwa sababu mashetani wana hatari kubwa. Kazi yao ni kuleta magonjwa mbalimbali katika kwa wanadamu na kuleta mambo mbalimbali ambayo kwamba hayafai kwa wanadamu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha dua hata ya kuingia chooni, akasema mtu anapoingia chooni aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, e Mola wangu wa haki, mimi najikinga kwa mashetani wa kiume na mashetani wanawake. Hapa panaonyesha kwamba mashetani wako katika makabila mbalimbali na aina mbalimbali na wanakaa katika maeneo mbalimbali. Wako mashetani kazi yao wanakaa chooni, ambao wanaitwa khubthi wal khabaith. Kwa hiyo mtu atakapokuwa akaingia chooni bila dua akapigwa na shetani huyo, basi hupata kiharusi na kupona kwake kunakuwa ni kugumu. Kwa hiyo katika hadithi nyingine Mtume Muhammad asema inna shamsa tatluu baina qarnai shaitan, hakika jua linatokezea katika mapembe mawili ya sheitani. Jua huwa linatoka kule linakotoka katika pembe mbili za sheitani. Kwa Waislamu kuna ushahidi mwingi unaoonyesha kwamba mashetani au majini wanapatikana katika hii dunia na ni viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba.
Assalamu alaikum msikilizaji.
Kwa Waislamu, nachokusudia katika mada yangu hii ni kwamba ni kutaka kufahamisha kwamba wako viumbe wa mashetani, tunatakiwa tuchukue tahadhari kubwa katika kujikinga, kuhakikisha kwamba mashetani hawa hawawezi kutuvamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mkilala, pindi mnapolala basi funikeni vyombo, kwa sababu shetani hawezi kufungua chombo kilichofungwa. Hii yote ni tahadhari ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha sisi. Lakini Waislamu, shetani kuingia katika mwili wa mwanadamu ni rahisi, lakini kutoka kwake ni jambo kubwa sana. Na kwa hakika mtu kama hakusomea hii ilmu ya hawa viumbe majini, ndugu zangu, atapata taabu kubwa. Leo mapesa mengi ya watu yanamwagika katika kuhakikisha kwamba wanawatibu watu ambao wameshapatwa na madhara ya mashetani, lakini kwa sababu watu hawafahamu jinsi gani ya kuwatoa, basi mamilioni ya mapesa yanatoka. Lakini ndugu zangu, nataka nikwambieni katika ilmu hii ya dini na ilmu ya tiba, hakuna jini yoyote anayeshindikana kutoka katika mwili wa mwanadamu. Katika kitabu Al-Kabarit fi Ikhraji la Afarit ameeleza aina za kuwatoa mashetani. Waislamu, jini yoyote hawezi kushindikana akiingia katika mwili wa mwanadamu, mahama kana, kwa namna yote atakavyokuwa, muda wa kwamba huyo ni jini kiumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mamoja amekuja kwa kuvamia au amefanya kutumwa kiuchawi, wallahi anaweza akatoka biidhnillahi tabaraka wa taala kwa kutumia namna ambazo amezielekeza au wanachuoni namna ya kuweza kuwatoa mashetani katika miili ya wanadamu. Kwa hiyo inshallah taala, Waislamu, nimetaka nifahamishe maudhui hiyo kwa wale ambao wanaweza Kujikinga, basi wajikinge kwa aya mbalimbali, unawachukua tahadhari. Siku nyingine nitakuja kueleza watu wachukue tahadhari gani, ni maeneo gani wasifike kwa sababu ya mashetani, ni dua gani wasome wasipatwe, na ukipatwa ufanye nini ili shetani aweze kuondoka, na kila unavyofanya kama haondoki ufanyeje. Basi yote hatakuja kuelekeza, lakini tunasema kwamba shetani hawezi kushindikana kutoka katika mwili wa mwanadamu. Akiingia namna anavyosumbua, basi anaweza akatoka biidhnillahi tabaraka wa taala, kutokana na maelekezo ambayo tutayatoa. Na yule ambaye kwamba hawezi, basi atatupigia simu kwa namba zetu 0620 85 15 65 au 0714 13 45 22. Ndugu yenu Nuruddin Ibn Hamad Ibn Zubairi Almuhanawi hapa Tanga, Tanzania, katika wilaya ya Handeni. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.